Moja kati ya watu maarufu ambao leo tumepata bahati ya kuwa nao ni viongozi wa chama cha mpira wa mkoa wa Kilimanjaro chini ya mwenyekiti Gaga ambaye amehudhuria katika mechi ambayo ilikuwa ikipigwa iliyokutanisha vijana wa Eagle dhidi ya Sadala kutoka Sadala, na tumepata bahati pia ya kuzungumza naye baada ya kushuhudia dakika 90 za mchezo huu. Mwenyekiti, habari ya majukumu?
Salama sana.
Mwenyekiti, umehudhuria mechi hii, ni heshima kubwa sana kwa michuano yetu ya Zuberi Cup kwa sababu kwanza hii ni ndondo na wewe ni mwenyekiti wa chama cha mpira mwenye dhamana ya mpira mkoa wa Kilimanjaro, pamoja na kwamba tunatambua mchango wenu, umuhimu wenu na sapoti yenu kubwa sana mpaka kufanikisha michuano yetu ambayo inaendelea hivi sasa. Kipi ambacho umekichukua na kuondoka nacho na kipi ambacho unawashauri wadau wako wa mpira mkoa wa Kilimanjaro?
Kwanza mimi binafsi nawashukuru sana waandaaji wa Zuberi Cup. Cha kwanza walifuata taratibu zote ambazo zinastahili za mpira na nimeona zimefuatwa, na nakuja naona ulinzi huko, wachezaji ni wale wenye kukubalika, unaona nidhamu inavyodumishwa kwenye mchezo, na wachezaji wanaocheza mashindano ni ya level ya juu sana kwa nchi hii. Nimeona wachezaji wa ligi daraja la kwanza, nimeona wachezaji wameshawahi kucheza ligi kuu, nimeona wapenzi walivyokuwa hamna uzio, lakini walivyokuwa na nidhamu. Kwa hiyo kwa kwetu mkoa wa Kilimanjaro hususan mji wa Moshi ni jambo bora sana, na mashindano yameleta hamasa kubwa sana kwenye mji wetu wa Moshi.
Mwenyekiti, labda pamoja na kwamba yote ambao umeyaona yakiendelea na burudani ambayo umeiona na utaratibu ambao umesema umefuatwa kwa utaratibu unaotakiwa kwa mujibu wa uendeshaji wa mpira wa miguu, kipi ambacho sasa labda inaweza ikawa ni usia kwako kwa waandaji wengine wa mashindano ama kwa mashindano haya yanayoendelea kwa awamu nyingine?
Kwanza waje kujifunza kwa kamati ya Zuberi Cup, na nimerudia tena, naipongeza sana kamati ya mashindano ya Zuberi Cup, na naona kwenye kamati zao wako viongozi wa KRFA, wako viongozi wa MMFA, wako viongozi wa vilabu. Kwa hiyo hilo ndo jambo bora, na naomba, mwaka jana nilikuweko mpaka fainali, mwaka huu nimeona kwa hatua za mwanzo zinavyoanza mashindano, mwaka huu ni bora kuliko waliopita. Naomba mwakani yawe zaidi ya mwaka huu.
Kumekuwepo na tetesi huenda kwa ukubwa wa mashindano ya Zuberi Cup kufikia hapa yalipofikia kwamba msimu ujao yakafanyika kimanispaa, yani inamaanisha kwamba yatafanyika katika viwanja vyote vilivyokuwa katika manispaa ya Moshi mjini, na hii inaonekana ni hatua kubwa zaidi ambayo haiwezi tena kufanywa na kamati ya mashindano ulioitaja hapa ya Zuberi Cup pasipo kuwepo kwa kamati kutoka KRFA chini yako mwenyekiti. Labda sapoti yako itakuwa wapi na kipi ambacho utakifanya kuhakikisha unayapokea kwa mikono miwili ili kuweza kusapoti mashindano ya kufanyika kiwilaya?
Kwanza ni kuambia mashindano sio ya kiwilaya, tayari amebeba sura ya kimkoa. Ziko timu zimetoka Hai, ziko timu zilikuwa Moshi vijijini, japokuwa sasa hivi wilaya zimeunganishwa, tayari ana level ya kimkoa. Nategemea mwakani mtaenda kwa level ya kitaifa, labda mtaniambia inatakiwa Polisi Tanzania ije Coast, ije Singida Big Star na mabingwa hizi timu iandaliwe tournament ya pre-season iboreke kwa kiwango hicho, isiende tena kimkoa, iende kitaifa, maana sasa hivi tayari ni ya kimkoa.
Neno lako la mwisho.
Hongereni sana,
Asante sana.
nashukuru sana.